Sasa hapa kuna njia kuu za mgawanyiko. Mtaa huu ukienda mavitu, mtaa huu mavitu, mtaa huu mavitu, mtaa huu mavitu. Sasa tunaanzia mtaa huu. Huu mtaa sasa hapa ni birthday items kama ambavyo unajuaga, tuna watoto wanakaribia kuwa na siku za birthday, vitu vyao ndio hivi hapa. Cheki bwana, wale maputo, maputo puto ya rangi, amazing bwana wane. Hapa ndio mambo ya maherufi mke wangu. Cheki bwana wane, unataka kuandika jina lako, my wife, unachukua M M. Kwa hiyo inaanza kwenye my, unaitafuta W ilipo unaiunganisha. Na hii njoo kwanza wife hapa. Baby. Baby.
No, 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 no.
Mke wangu.
Yaani supermarket wamepangilia.
Wife. Baby. Mke wangu.
Baby. Baby. Mume wangu.
No, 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 no.
Umeenda wapi mume wangu?
Baby. Jamani, hii supermarket tunapoteza wake tena humu jamani.
Sasa nimeniachaje? Nikasema noja nione mume wangu.
Market liko Mbezi Beach Africana, linatazamana na benki ya NMB. Kama umetoka tauni mkono wako wa kushoto, kama umetoka Tegeta mkono wa kulia. Guys, you're gonna count up to 3 and then I'm gonna open, mommy, okay? Okay, count.
1, 2, 3.
Yeah. Clap your hands for mommy, your gift.
Famous.
Yeah.
Sasa hii ndo
Simu.
yani kitochi. Yaani mi nikajua unanipa surprise.
Babe.
Hebu kwanza nifungueni. Mi nikajua tu unanipa surprise. Hebu kwanza subiri.
Guy.
Mnakuja na napewa
Mpenzi, nisikilize vizuri, hujaelewa kuhusu hii simu. Hii ni Vodacom Smart Kitochi. Yaani kwa taarifa yako mpenzi, umewahi kutumia vitochi, si ndio?
Ndio.
Sasa hii sio tu kitochi, inaitwa Smart Kitochi. Shughuli zote ambazo watu wanazifanya kwenye ma smartphone unafanya kwenye hii.
Ah, so kweli. Yaani kwamba kuna WhatsApp humu,
Kwanza cha kwanza imekuanzia YouTube.
YouTube.
Umeona? WhatsApp. Twende tena.
Wow, TikTok, Facebook.
Nini? Twende nini? Mzigo huo. Umeona bwana? Hii ndio Smart Kitochi. Inaitwa nini?
Wow, smart kitochi.
Kwa hiyo niko na mwanangu Mchina. Kitu kwanza kina pilipili hapo. Nakula na vimti kwa sababu Mchina anataka nisishibe nini. Too hot. It's too hot. It sounds so good. Kwa mwanangu hajaoa huyu jamani, ambaye amepata maono. Kinywaji pia tunachoshushia ni cha Kichina.
Shushu.
Hatujui hata maana yake.
Kinaitwa shushushu.
Oh.
All food enjoy.
Vitu vinaongezeka. Au wali una chumvi, una pilipili?
Mhm.
Niambia.
Wapi?
Mpaka wali. Mchele tulime wenyewe, kula tule na vijiti tena, shida, matatizo, mateso. Yaani mchele uliotoka unajua vile vile ambavyo nalima kwa tabu.
Imegoma. You don't know how to use.
Ah, no, I'm Chinese. Vile tumeenda kwenye ile jengo na nipeka floor ya tatu, kumbe issue iko ground floor.
Leo nakumbuka vizuri kabisa.
Ah, nakumbuka kitu gani wewe?
Ni hapa. Sasa unaenda huko unapajua bwana?
Njema, habari yako?
Salama dada.
Salama, karibu.
Asante sana.
Asante sana.
Mimi naitwa Emmanuel.
Naitwa Happy.
Bosi wenu yupo?
Karibuni ndani. Tusiongelee nje, karibuni ndani.
Oh, okay.
Asante.
Sisi tunatokea Reni Tax. Na tukifika kwenye ofisi tunaomba kumuona kiongozi mkubwa kabisa wa ofisi, si ndio?
Ndio.
Please tunaomba tuonane naye.
Kwanza nikamwangalie kama yupo.
Ah, okay.
Mnaweza mkanisubiri hapa kidogo?
Kamwangalia maana ana uhakika. Ana uhakika kama bosi.
Mkuu vipi? Mbona unachungulia?
Sana pesa.
Kuweni wavumilivu kidogo.
Sawa.
Bosi, samahani, kuna wageni wamefika hapo nje, walikuwa wanasema kwamba wanataka kuja kukuona.
Yes, sir. Wageni gani?
Wamesema kwamba wanatokea taxi. Taxi.
Taxi?
Taxi.
TRA yao.
TRA?
Sasa
Hapana, hawajasema kama wanatokea TRA.
uliambia bosi huko ndani?
Hapana, nimwambia tu kwanza nikamwangalia kama bosi yupo.
Sasa hapo safi. Sasa tufanye ujanja. Tu ngoja kwanza. Hapa hamna boss sasa. Ili tuwasikilize wanasemaje. Mama.
Karibuni sana.
Ah, asante sana.
Karibuni.
Asante sana.
Ah, boss.
Ndio, ndio.
Karibuni sana.
Asante sana. Wewe ndio bosi bwana.
Karibuni sana. Hamna bosi hayupo.
Bosi hayupo?
Ila sisi tuna take over, tunaweza tukawasikiliza pia. Karibuni sana.
Dada, wewe si ulisema pale tunakuuliza bosi kwamba ukasema huko ndani unatupeleka kwa bosi.
Hapana, nilisema kwamba nakuja kumwangalia lakini hayupo.
Sasa sisi ndio huyu.
Hapana, huyu ni mfanyakazi mwenzangu.
Mkuu, tunaweza tukawasikiliza lakini hamna shida.
Mbona kama
Bosi hayupo.
Organize.
Dada, naona kama kuna kitu. Nafikiri ulimwambia tunakotokea.
Ndiyo, nilimwambia.
Yes, ulimwambia tunatoka wapi?
Watu wa taxi.
Ah, Reni. Sisi tunatoka Reni Tax.
Sio watu wa nanili wa BRELA, wa serikali.
Ah, sisi sio BRELA hapana. Hapana, hapana. Au ulimwambia ni TRA?
Hapana.
Sisi ni Reni Tax, kampuni binafsi.
Inaitwa Reni Tax.
Reni Tax. Yes.
Mkuu, nyinyi sio watu wa BRELA, sio watu wa halmashauri, sio watu wa nini.
Eh. Ah, ah. Ah.
Bosi yupo.
Eh.
Bosi yupo ni mimi.
Bosi yupo.
Bosi ulisema bosi.
Bosi nipo ni mimi.
Bosi yupo.
Ah, basi kama hivyo tukae.
Huyu ndio mkurugenzi wetu.
Karibuni kukaa.
Eh. Sasa unaweza kukaa hapo.
Karibuni sana. Nizania watu wa serikali. Hadi taa ipo hapa.
Hadi taa ipo.
Ipo. Mambo mmetokea?
Sisi kama Reni Tax tunafanya vitu vingi kumrahisishia mtu yoyote anayetaka kuanzisha kampuni au ndani au nje ya nchi. Moja ya majukumu ambayo sisi tumekuwa tukiyafanya wabobevu kabisa, mwenzangu atakusaidia kutaja.
Majukumu yetu yapo mengi sana, lakini leo nitakwambia kwa uchache.
Ndio. Yes.
Tunasajili kampuni, sawa.
Ndio.
Tunakusaidia kupata leseni ya biashara. Tunakupa ushauri wa masuala yote ya kodi.
Na tuko wengi, timu nyingine imeenda huko, timu nyingine huko, timu nyingine huko, timu nyingine iko makao makuu yetu pale.
Huu nilikuwa namwambia fuatilia tumalize ile jambo, anaingilia huku anatokea huku. Leo mmetufuata wenyewe. Tunawashukuru sana.
Hamna shida.
Karibuni sana.
Asante sana. Kwa hiyo mi nafikiri sasa jambo hili tufanyaje, kwa sababu hawajafanya chochote, tuwaelekeze ofisini. Tuko Victoria kwenye mataa pale kuna jengo la BMTL na hatuko chini, tuko ghorofani namba ghorofa ya pili.
Ya pili.